Call me the king of your place. Kwa hiyo life, okay, ukiwahi taka kuwin rafiki, lazima ubehave kama yeye. Lazima ukae kaa yeye, lazima ubehave kaa yeye ndio muwin. Sio yeye anafanya vitu zenye zinafaa na wewe unafanya vitu za ujinga, alafu unatarajia ku nini? Unatarajia wewe ukuwe rafiki yake. Kama unafanya vitu za ujinga na mtu anafanya vitu zinafaa, wewe unafaa kujua huyu jamaa hawezi kuwa beshte yako, una get? Lazima ujue kukuwa na rafiki ni lazima ubehave kaa yeye, lazima ukuwe na behaviors kama zake. Ukikuwa na behaviors kama zake, itakuwa fiti na itakuwa virahisi sana kumuwin. Una get? Sio wewe ukuwa na ujinga mingi, ukuwa na ujinga mingi, nini mtu anajielewa, mtu anafanya mambo laini, mambo inafaa. Kama uko na ujinga mingi na huyu anafanya mambo zake zinakuanga laini, unafaa kujua hapo hamutawahi kuwa marafiki vile inafaa. Ni kama huyu mtu ako na ujinga mingi na wewe pia unakuwa na ujinga mingi, mkutane bas. Hapo hivyo mtakuwa mnaelewana, mtakuwa mtaelewana na mtaendana na mtafanya mambo za ujinga mingi vile inafaa. Una get? Kama wewe ni mtu mwenye uko na akili unafanya mambo zinafaa, mambo laini, mambo zinaeleweka, wewe kuja upatane na huyu msee na pia huyu msee anafanyanga mambo zinaeleweka, hapo mtaelewana na mtasikizana na kila kitu itakuwa fiti juu mtafanya mambo inaenda kwa laini. Una get? Juu atajuanga huyu ni beshte yake, na nikipatananga na huyu beshte yangu, yeye anasema mimi nikipatananga na huyu beshte yangu tunafanyanga mambo kubwa, mambo zinafaa, mambo zina make sense. Like mimi nikipatana na huyu beshte yangu hata huanga siboeki. Una get? Like nikienda hata pahali mimi naweza nakuanga tu niko safe juu huyu msee, huyo kuwa uko sawa, hiyo kuwa ako sawa, mambo zenye anafanya yako fit. Una get? Si mtu akushinda mkisumbuana sumbuana, una get? Hiyo ndio queen rafiki. Lazima ukuwe na behaviors kama ya huyo rafiki mwingine. Unaona kama beshte yako anafanyanga hivi, lazima ukuwe na behaviors kama yake. Kama uko place ingine, umekaa place umenyamaza hivi unakaa hivi, lakini unaona kuna msee amefanya mambo inakupendeza, unacheki? Kama msee amefanya mambo inakupendeza, unafaa kujua huyo msee anaweza kuwa beshte yako na mnaweza fanya mambo poa, una get? Hivyo ni like wacha nikwambie tu kitu. Kama beshte yako, kama mtu anafanya mambo inafaa na mambo fiti na kitu yenye wewe umependa hata kama haumjui, na wewe pia unaweza fanya kitu yenye yeye anafanya, unafaa kujua sasa huyo ndio mtaelewana na mtakuwa mabeshte. Hivyo ndio kuwin rafiki, una get? Rafiki si ati wewe unafanya vitu zako za vituko huko, yeye anafanya mambo zingine huko, alafu una expect mpatane na yeye mko mabeshte ati alafu muelewane, mwanze kupiga story, hiyo itakuwa ufala, una get? Hamtaelewana na hamtaendana. Mabeshte, wacha niwaambie mara mingi kitu yenye mimi huanga najua kwa hii life, una get? Mimi ni msee nimetoka street na najua mambo mengi. So kama wewe unataka kuwa best ya msee, lazima ubehave kama yeye, una get? Lazima ukuwe na tabia kaa zake. Lakini kama usipokuwa na tabia kaa zake, wewe jua how make sense na hauwezi manage kuwa best yake, una get? Iko hivyo, inakuanga hivyo. Kama wewe ni msee wa kupiga mashash na huyu msee mwingine apige mashash, hamwezi kuwa mabeshte. Kama wewe ni msee unalewanga, huyu msee mwingine halewangi, hamwezi kuwa mabeshte. Try ku understand, nielewe sawa. Kama wewe unafutanga bangi au unapiganga shash, na huyu msee mwingine afutangi shash, unafaa kujua huyo msee hamtaielewana, hamwezi kuwa ma friends. Lakini kama wewe unapiganga shash, huyu anapiganga shash, hapo sasa mnafaa mpatane na mgoteane na muelewane na mambo iko fiti. Lakini si ati wewe upigangi shash, huyu anapiganga shash, alafu nini, sawa, una get? Sijui kama ume understand, kama ume understand ndivyo inafaa kuwa. Lazima ubehave kama huyo mwingine ndio ukuwe beshte yake, sawa? Yeah, next time show love, subscribe and share for the love. J Fly Endy kama kawa kama da ama ni aje? Yeah.